Wa haki huko chini ni rushwa. Lakini pia ili mahakama ifanye kazi yake vizuri, ni lazima kundi la wapelelezi na waendesha mashtaka nao wakae sawa sawa. Wakati mwingine mahakama inataka kufanya kazi yake, lakini kesi zinaahirishwa, zinaahirishwa, zinaahirishwa kwa sababu tu upelelezi unaendelea. Basi ningependa kutoa wito pia kwa kundi hilo la wenzetu kujua kwamba haki inayocheleweshwa ni kama haki inayokosekana, na hakika kwamba kundi hilo likifanya kazi yake vizuri, mahakama kwa jinsi ilivyojipanga chini ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, mashauri mengi yataisha kwa wakati, kwa sababu shauri lolote linaloenda kwa muda mrefu linasababisha maumivu makubwa sana ya kiuchumi, hasa kwa watu wetu wa vijijini, kusafiri kwenda mahakama ya wilaya, ya mkoa na kadhalika, kurudi, kwenda, kurudi, kwenda, halafu inaahirishwa tu au inatajwa tu, kurudi, kusafirisha mashahidi, kurudi, inakuwa ni mtihani mkubwa. Nimalizie kwa kuwashukuru sana muhimili wa mahakama kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya kwa niaba ya wananchi, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba katika kipindi hiki cha awamu ya 5 mahakama imepata majengo mengi mazuri sana nchi nzima na yanaendelea kujengwa. Na mimi kwa niaba yako Mheshimiwa Jaji Mkuu niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwamba tunatarajia hivi karibuni tuone majengo makubwa kabisa hapa mazuri ya Mahakama Kuu hapa Dodoma, ili sasa muhimili huu nao umejikita hapa hapa Dodoma, ili basi mihimili yote mitatu iwe hapa Dodoma. Na nimeona kazi imeanza, naona kabisa nia njema ya serikali, naamini kabisa ujenzi ule utaenda kwa kasi inayotakikana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Majengo ya mahakama yalikuwa ni magofu huko vijijini, mawilayani, yalikuwa ni magofu yanayotia aibu kabisa, lakini sasa kuna majengo yanayojengwa mazuri ajabu, ni mazuri sana. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu, basi nikushukuru wewe, ni mtu ambaye ukitoa ahadi unatekeleza. Mahakama ile nilikuwa nikikuomba sana ya pale Kibaigwa imejengwa haraka sana, ndani ya miezi 6 imekamilika, ni nzuri sana. Natarajia siku itakapokuwa tayari basi tumuite Mheshimiwa Rais na wewe mwenyewe, na nitumie nafasi hii basi kuwaalikeni, karibuni sana tuifungue ile mahakama. Ndugu zangu, nawashukuruni, Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.